Nimesimama mbele za watu wako ili kuwapatia neno lako lile umeweka ndani ya moyo wako. Ninaomba revelation ya neno lako na Roho Mtakatifu akaweze kunisaidia. Na neno lako litakuwa na nguvu na baraka nyingi katika maisha ya watu wako Mfalme. Katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Sema amen. Sema amen. Sema Yesu ni Bwana. Bwana apewe sifa. Tunawakaribisha hata wale ambao wanatutazama online katika jina la Yesu. Karibuni sana. Hapa ni Christian Foundation Fellowship, hapa Gikambura, na mahali hapa ndio tunaabudu Bwana na tunainua Bwana mahali hapa katika jina la Yesu. Na siku ya leo kuna ujumbe Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, na ni ujumbe utakayeleta baraka na faida katika maisha yako. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako leo kuna kubarikiwa, leo kuna kuinuliwa, leo kuna kufunguliwa. Bwana wetu apewe sifa. Leo kuna kuinuliwa katika jina la Yesu. And your life will never be the same again katika jina la Kristo Yesu. Fungua nami katika kitabu ya gani? Kitabu ya Deuteronomy, kitabu ya Deuteronomy, that is Deuteronomy 28, Deuteronomy 28. Mahali pale ndiyo leo tutasoma neno la Bwana na litakuwa ni baraka katika jina la Kristo Yesu. Deuteronomy ya 28. Na ujumbe wangu siku ya leo inasema ya kwamba the blessings of obedience. Ambia mwenzako the blessings of obedience. Bwana apewe sifa. Siwaambie mwenzako the blessings of obedience. Kuna baraka zinatokana na utiifu. Bwana wetu iwe sana. Siku ya Sunday tulikuwa tunaongea habari ya the mountain na tukaomba mahali hapa na milima ikabomoka katika jina la Yesu katika maisha yako. Then today Bwana akaweka neno hili ndani yangu kwa sababu Mungu anataka kubariki watu wake, anataka kuinua watu wake kiwango kingine. Bwana wetu niwe sana. Na nikasikia kwamba kuna maswali mengi watu huwa wanajiuliza ndani ya mioyo yao. Mtu anajiuliza ya kwamba mimi ni mwaminifu na fungu la kumi, mimi ni mwaminifu na sadaka, mimi ni mwaminifu kwa maombi, mimi ni mwaminifu katika neno la Bwana, but why bado sijashika ile baraka Bwana aliniahidi? Bwana wetu apewe sifa. But today kuna baraka inatokana na utiifu. Bwana wetu iwe sana. Na hiyo maandiko inasema ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu anapotazama moyo wako aone there is obedience ndani ya moyo wako. Mwathani arogocwo. Hata ukitoa sadaka zako na nini utoe mwili wako kama dhabihu, Bwana anaipokea katika jina la Yesu. Hallelujah. But when you give your sacrifices, your offerings, hallelujah, presented your body as a good sacrifice, but there is no obedience in your life. Mwathani arogocwo. Unaweza omba mambo mingi uone ya kwamba haifanyiki. Na ndio nilikuwa ninaambia mke wangu hapa, nikamwambia mwenye kutuhubiria Bible study amesoma exactly the word Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Mwathani arogocwo. But today tutaona zile baraka zinatokana na utiifu. Bwana apese. Unajua kwamba kuna mambo mengi sana imetakaswa mahali hapa. Nimesikia matakaso ya wamama, matakaso ya wazee, matakaso ya kanisa, but nani ako pale awe na roho ya utiifu Yaani utii kile kimetangazwa, utii neno la Bwana. Bwana atukuzwe. Then you are going to receive hizi baraka zote zimeandikwa mahali hapa, na ndio nitakusomea leo. Bwana wetu iwe sana. Bwana atukuzwe. Deuteronomy 28 from verse 1. Kuna kitu maandiko inaongea mahali pake, inasema ya kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Bwana apewe sifa. Biblia inasema, imeanza na kusema ya kwamba and it shall come to pass, though ye hearken diligently unto the voice of the Lord thy God. Ya ingine inasema kwa version nyingine, that when you obey the voice of the Lord your God, then Bwana atakutukuza. Bwana atukuzwe. So hii maandiko imeanza na kitu kinaitwa the condition. The condition. Mungu amepeana the condition ndio wewe utukuzwe, because that is a promise. Anasema utakapoisikia sauti ya Bwana kwa bidii, ndipo Bwana atakapokutukuza katika mataifa. Bwana wetu ni sana. So atakuinua juu ya mataifa, but there is a condition. Bwana pesa. Ni vizuri unaposoma neno la Bwana uangalie ile spirit linamaanisha nini. Hii imeanza na condition, the condition of God yako wewe ubarikiwe is to obey the voice of God. Bwana pesa. Mimi sijui uko mahali pale and there is a voice, kuna sauti umesikia ya Mungu lakini haujaitii. Bwana apewe sifa. Wewe sio mtiifu wa sauti ya Mungu. Siongei habari ya mambo mengine, but I'm speaking about the voice. You have heard the voice of God. Fanya hivi, Bwana apewe sifa. Enda pale, angalia mtu fulani, saidia mtu fulani. That voice of God, Bwana atukuzwe. Ndio Bwana aweze kukutukuza, akuinue juu ya mataifa. The condition is to obey the voice of God. Bwana apewe sifa. That is the beginning of the word of God, the condition of God. Bwana atukuzwe. And it speaks about mambo mawili. Inaongea habari ya mambo mawili. Imesema ya kwamba, na sijui kama nikikusomea na ile version ambayo utashika vizuri mahali hapa ili ubarikiwe na Bwana. That is Deuteronomy, ama unasoma na version yako Deuteronomy 28. Wacha nisome NIV. NIV inasema hivi: if you fully, hallelujah. So hakuna kitu unastahili kubakisha. Bwana apewe sifa. Na hao watoto wasikubaliwe wakae nje hata kidogo. Bwana apewe sifa. If you fully obey the Lord your God and carefully, hallelujah. Angalia mambo mawili mahali hapa inatajwa. If you fully obey and then and carefully follow his commandment I give you today, the Lord your God will set you above. Bwana apewe sifa. The Lord your God will set you above all the nations of the earth. Bwana wetu ni sana. So tunaomba kubarikiwa na Bwana. Tunaomba kuinuliwa na Bwana. Tunaomba kupelekwa na Mungu Baba. But there is a condition. Bwana wetu apewe sifa. If you fully obey the voice of the Lord and carefully follow the commandments of God, kile Mungu amesema, The first blessings atafanya juu ya maisha yako, he will set you above to the nations. Bwana wetu ni sana. He will set you above to the nations. Bwana ni arogoshi. So for God to bless us, there is a condition. Bwana wetu ndiwe sana. Mungu ako na condition zake. So anataka tusikie sauti yake diligently and carefully follow his commandments. Najua kila mtu mahali hapa, you know the commandments of God. Bwana wetu apewe sifa. Sisi tunaelewa commandments za Mungu, amri 10 za Mungu. Zote tunazielewa, si ni kweli? Na ukiangalia whether you follow that commandment, na zote ukiwa na kitu kinaitwa love, zote zimeandikwa zote hapa katika kichwa yako. Bwana wetu yuko sana. Bwana ni roho. So we must obey. Number two, follow. Imeongea habari ya mambo mawili. Namba one imesema ya kwamba there is a condition, ndio Bwana akutukuze. Lakini hiyo verse imeongea habari ya mambo mawili. Imeongea number one is to obey the Lord. Number two is to follow the commandments of God. Number one, love your neighbor as you love yourself. Follow that commandment of God. Bwana atukuzwe. Usiue, usiibe, usiibe, usitukane mama yako. All those 10 commandments, when you follow them, Bwana atukuzwe. Wewe utatukuzwa juu ya mataifa. The Lord will set you above. Bwana wetu ainuliwe sana. Hallelujah. The first blessing ya mtu ambaye ni mtiifu ni ya kwamba the promise of God to the Israel, and we are the Israel today. Inasema ya kwamba Bwana atukuzwe. The first promise anasema ya kwamba he will set, Bwana apewe sifa. He will set us above. Bwana atukuzwe. Sisi kama tunashika kitu hapa ya kwamba he will set them above all the nations. Nani hapa hapendi kuinuliwa? Si kila mtu anataka kuinuliwa hapa. Si unataka kuwa juu. Bwana apewe sifa. So ndio Mungu akuweke hapo juu. Obey the voice. Follow the commandments of God. Bwana wetu ni sana. Bwana ndiye anaongoza. Na akasema ya kwamba and he will bless them and he will accompany them. That's what the Bible says. Ya kwamba all these blessings will come on you. Bwana ndiye anaongoza. Sasa ndio hizo baraka nataka nikusomee siku ya leo. Bwana wetu ni sana. Ndio uweze kuelewa kile ninaongea juu yake, uone ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu, na hiyo kutii kuna baraka yake. Bwana apewe sifa. Kuna baraka zinafuata that spirit of obedience. So inasema ya kwamba number 2, all these, angalia zile baraka zimetajwa mahali pale ni nyingi sana. All these blessings will come on you. Number 2, and accompany. Hallelujah. And accompany you if you obey the Lord your God. So the presence of God can accompany you. Hallelujah. Badala ya kutafuta baraka, baraka zinakutafuta wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Na zinapokuja juu ya maisha yako, zinatembea pamoja na wewe. Yeah, you walk with the presence of God. Bwana ni roho. Hapana sema ya kwamba nitabarikiwa, but the presence of God ziko pamoja na wewe. They accompany you. Bwana ni roho. Kĩrathimo kĩa Ngai kumana na gũtĩĩa Ngai na gwathĩkĩra Ngai gĩgatwarana nawe step by step katika jina la Yesu. Na ndiposa Mungu anasema ya kwamba he will set us above. Atatuweka mahali pa juu. Kwa maana tunamtii na tunamheshimu na tunafuata maagizo yake na sheria zake. Bwana wetu niwe sana. So anasema ya kwamba the first blessings inasema ya kwamba God will prosper. About prosperity. Prosperity inatokana na obedience and following the commandments of God. Bwana wetu niwe sana. That prosperity, what are this prosperity?
Biblia inasema ya kwamba God will bless you the fruit of your womb. Hallelujah. So the fruit of your womb, that is your prosperity. Bwana wetu ndiye sana. Nilikuwa ninaangalia hii neno nikaona ya kwamba hata mtu anapokufa, Bwana apewe sifa. Katika eulogy ile tunasomanga, hakuna mahali panaandikwa ameacha gari kubwa, ameacha shamba, ameacha nyumba. Mshawahi sikia? Bwana apewe sifa. Lakini inaandikwa ameacha mke, ameacha mume, ameacha watoto. Bwana apewe sifa. So the prosperity of each every person ni kile umeacha, the fruit of your womb. Bwana apewe sifa. Yaani uzao wa tumbo yako, that is your prosperity. Ili kile tunaonaka mashamba na magari, Bwana ni roho. Kwa nini haitaji? Kwa nini haiandikwi? Bwana apewe sifa. Lakini tunaandika wale watu wameachwa, tondũ ũcio nĩguo ũtonga wa mũndũ wothe. Bwana wetu ni sana. So what the prosperity ni ya kwamba uzao wa tumbo lako, the fruit of your womb and the crops and the livestock will be abundant. Bwana wetu apewe sifa. Ndiye anasema hiyo iko verse 4. The fruit of your womb will be blessed. Bwana ni roho. So uzao wa tumbo yako huwa unabarikiwa ukiwa mtiifu. Bwana apewe sifa. Bwana ni roho. Unataka uzao wa tumbo yako wawe hodari, wawe wakubwa katika dunia hii. Kazi yako ni kutii Mungu. Bwana apewe sifa. That is the first blessing. Hapana lia habari ya watoto. Bwana wetu ni sana. But angalia maisha yako. Whether you have the spirit of obedience. Kama wewe ni mtiifu, watoto wako watakuwa hodari. Watakuwa baraka, watabarikiwa na Mungu. Bwana apewe sifa. The Bible says ya kwamba they will never become a beggar. Our children will never ever become a beggar. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Ndio wasiwe watu wa kuombaomba katika dunia hii. What are we supposed to do is to obey the Lord and follow his commandment. Kama hatutafanya hivyo, watakuwa watu wa kuombaomba huko. Bwana apewe sifa. Wakikutana na mtu, ninunulie chai. Bwana apewe sifa. Ninunulie keki. Lakini sisi hatungependa hivyo. Tunataka watoto wetu wabarikiwe katika dunia hii, wawe hodari. Lazima na sisi tukue watu ambaye ni watiifu. Haleluya. Obedient, obey the Lord. Bwana apewe sifa. So then the next blessings imeandikwa mahali pale ni kitu kinaitwa security. Bwana apewe sifa. Security. Bwana analeta security katika maisha yako. Kwa sababu gani? Ya kutii. Bwana apewe sifa. Kama wewe ni mtiifu, haufai kuandika hata mbwa kali ama nini. Bwana apewe sifa. Ni vizuri kuweka na kuweka mawashime na nini. Bwana ni aroho. But to be secure, Bwana thĩinĩ wa kĩroho lazima uwe mtiifu. Bwana apewe sifa. No nginya ũkorwo ũrĩ mwathĩki, no nginya ũkorwo ũrĩ mũndũ wa gũtĩĩa. Bwana yetu iwe sana. Security. Hiyo ni verse 7. Inasema ya kwamba the Lord will grant that the enemies who rise up against you will be defeated before you. So Mungu ametuahidi security. Bwana apewe sifa. Ati ya kwamba wale maadui wanainuka kinyume na wewe watashindwa. Haleluya, watashindwa kwa sababu ya utiifu. Bwana apewe sifa. Ametuahidia security. Haleluya, ametuahidia security. When we obey, he will secure us. When the enemies arise against your family, against your business, against your life, Bwana wetu apewe sifa. God will bring security because wewe ni mtiifu. Bwana ni aroho. Wewe angalia mtu akiwa si mtiifu, hata watoto kwako kwa nyumba. Uone ya kwamba watoto hawa, si kuna mtu mnasema ya kwamba na yule mtoto ambaye ni mwaminifu na mtiifu ni fulani, na uko na watoto wengi. Bwana apewe sifa. Na ukiendelea kunena hivyo, huyo mtoto anabarikiwa kwa sababu ya utiifu wake. Wale wengine wanaanza kumtazama. Bwana Yesu ni sana. So ndio Mungu aweze kukulinda usiku na mchana, utembeapo katika dunia hii, lazima ndani yako uambie Mungu, nataka kuwa mtiifu, kwa maana kutii ni bora kuliko. Bwana wetu ni sana. Haleluya. Ni bora kuliko kutoa. Bwana atukuzwe. Unaona ya kwamba what we give in the kingdom of God, how we present our bodies as a sacrifice. If there is no obedience, ndio unaona ya kwamba baraka za watu wengi zimekaa bila kuwafikia until the day watakuwa watiifu ndani ya mioyo yao. Anapewa sifa. Na ninaomba kanisa katika jina la Yesu tuwe watiifu. Let us obey our God. Let us obey the voice of God. Let us follow his commandments. Bwana atukuzwe. Even for the church to grow, niyo kanisa iwe inafuatilia the 10 commandments of God. Number 2, the 9 fruits of the Holy Spirit. That church will grow. Bwana wetu ni sana. That church will grow. When we follow the commandments, then we have the 9 fruits of the Holy Spirit of God. Lazima tutakuwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. So the Lord will grant that the enemies who rise up against you will be defeated before you. They will come at you from one direction, but flee from you in 7. Bwana apewe sifa. Si huwa tunaomba hivyo? Bwana ni roho. Si huwa tunaomba? Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, maadui wanapokuja na njia moja, uwatawanye kwa njia saba. Pia unaomba vizuri, naye Mungu akiwa juu mbinguni anaangalia how obedient you are, nigetha ngoma ici na njĩra mũgwanja. Bwana apewe sifa. Ndio nimewaambia kwamba there is a condition. Maandiko imetuanzia na condition ya Mungu. So Mungu tunapomuomba, tunapomuitisha vitu, Mungu maandiko inasema anaangalia moyo, haangalii nje kama mwanadamu. Bwana ni roho. Tunaweza waka moto mahali hapa. Bwana apewe sifa. Tunapoingia katika spiritual warfare, tuombe hapa. Bwana, tunakemea maadui, tunawatawanya kwa njia saba, tunatangaza watatushinda. Bwana atukuzwe. Ndio Mungu anasema ni kweli, mnawatawanya, but my obedience iko wapi? Ndio niweze kutawanya hiyo maadui. Bwana apewe sifa. Ndio unaona ukiomba kile kitu unaombea bado unakipata kimekukojea pale. Bwana ni roho. Bado unakipata katika nyumba yako kwa sababu hauna utiifu ndani yako. Mungu huangalia mambo mengi sana. Na Mungu kila anaangalia ni the motive. The motive. Bwana apewe sifa. So the Lord will grant us that the enemies, when they come in one direction, God will free them in 7 directions. Bwana apewe sifa. Na hiyo itafanyika in Jesus name. Hata hii kanisa tukiwa watiifu. Hallelujah. When we obey the Lord, maadui wa kanisa watakuja na direction moja, but Mungu awatawanye yeye mwenyewe na njia saba, akiona utiifu ndani yetu. Bwana wetu apewe sifa. Lakini kama sio hivyo, amen, tutakuwa tutapigana na roho moja, mwaka moja, miaka mbili. Lakini tukiwa watiifu, Bwana anawatawanya kwa njia saba. Bwana wetu apewe sifa. Blessings number 3 anasema ya kwamba I will bless you in the home. Verse 8 inasema hivi, the Lord will send a blessings on your barns and on everything you put On your heart to the Lord your God will bless you in the land he has given you. Mwathani arogocwo. Sasa that is the blessings of the home. Yaani unabarikiwa nyumbani. Bwana apewe sifa. Unabarikiwa wapi? Unabarikiwa nyumbani. Biblia inasema ya kwamba utabarikiwa nyumbani na utabarikiwa mjini. So tunastahili kuclaim baraka mbili kama sisi ni watiifu. Baraka za nyumbani na baraka za mjini. Mwathani arogocwo. Si hata mwimbaji aliimba akasema ya kwamba ũrĩa woimire kwanyu tiguo ũgeka atĩa? Tiguo ũgacoka. Haleluya. Mwingine akaimba akasema ya kwamba ndũkainũka kwanyu wĩ ithandũkũ, hata ukifika huko hakuna kitu kinaonekana. Ninawaombea katika jina la Yesu, tubarikiwe na baraka za nyumbani. Bwana apewe sifa. Baraka za nyumbani ni gani? Kuwa na mifugo mahali pale. Bwana apewe sifa. Lisha kuku pale nyumbani, weka ng'ombe na mbuzi pale nyumbani. Hata kama uko mjini unafanya biashara, biashara ibarikiwe mjini, lakini nyumbani ubarikiwe na mifugo. Bwana apewe sifa. Hata unasema siku moja, wapendwa, nitawapeleka kwetu, tuende tukule mbuzi moja ama mbili. Bwana atukuzwe. Yako wewe umeweka huko nyumbani. So baraka ya nyumbani tumeahidiwa na Mungu tukishamtii na kusikia sauti yake. Bwana wetu apewe sifa. The Lord will send a blessing in the bank and everything. Imagine, na kila kitu utaweka kwa mkono wako. Bwana wetu apewe sifa. Ukiona, wacha nikwambia ya kwamba wale ambao mnasemaga ya kwamba unashika pesa na mkono haujui inatawanyika namna gani, hata hauoni kitu umefanya na ile pesa, ni kusema mikono yako imelaaniwa. Bwana apewe sifa. Na ni kusema ndani yako ukijizunguza vizuri, wewe si mtiifu. Bwana ni awaoshi. Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba kila kitu utaweka mikononi mwako kitakuwa kimebarikiwa. Bwana apewe sifa. So whatever you touch with your hand, pesa ikifika mikononi mwako haitatawanyika, utaona kile hiyo pesa imefanya. Lakini ukiona ya kwamba zinatawanyika, hazikusaidii. Bwana yetu asifiwe sana. Hata kama unafanyaga biashara, hata kana kwamba umeajiriwa, na mwisho wa mwezi hauoni vile umefanya na pesa yako, Bwana atukuzwe. Ni kusema angalia moyoni mwako kama wewe ni mtiifu, kwa maana Mungu hawezi kukubariki alafu atawale kile amekubarikia. Hapana, anatubariki na baraka zake zitusaidie katika maisha yetu, lakini zinapofika mikononi zinatawanyika katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Bwana ni roho. Mnajua pesa zinatawanyika namna gani? Ikiwa kwa mikono yako, yaani umelipwa mshahara ama umefanya biashara umepata faida, Bwana, ama ile kazi unafanya umepata pesa, yaani kitu ambaye haukuwa naye, wakati umeshika pesa hivi unasikia hiyo kitu ikikuita. We hamjui vitu zinaitaka watu zikiwa kwa duka. Bwana apewe sifa. Hamjuaji? Yaani kitu unaona kwa duka haukuwa umepanga kununua, lakini kwa sababu umeshika pesa inakuita hivi. Bwana ni roho. Mpaka chakula, mpaka nyama inakuita ikiwa kwa bushi, na haukuwa na mpango. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu wewe si mtiifu, yaani inakuita ndio utawanye hiyo pesa, mwishowe hautaona kile umefanya. Na pengine ulikuwa umepanga utanunua kitu fulani katika nyumba yako, then all of a sudden unaona ya kwamba ni nyama umekuja naye. Bwana ni arogoshi. Ama ni mandazi umekuja naye. Bwana pesa. Haujawahi ingia kwa hoteli unakula alafu unasikia haushibi. Bwana apewe sifa. Bwana ni arogoshi. Ama unasimama kwa mutura hivi unasema nikatie ya baba, kukaakaa nikatie ya lake, kukaakaa, na ulikuwa umepanga ununue unga ikuliwe na watoto kwa nyumba. Bwana apewe sifa. Lakini ikifika jioni unaenda na kale ka kilo moja, na ulikuwa umepanga ununue ya ngano na ya ugali, no mutura ndũngĩreka ũragwĩta gũgwĩta.
Bwana apewe sifa. Pole kwa wale wanakulaga mitura. Mwathani arogocwo. Mimi sikulagi mitura kwa barabara. Mwathani, na sio vizuri Mkristo kukula mitura kwa barabara. Mwathani arogocwo. Ama ni vizuri? Ha? Unasema nikatie hiyo ambao. Mwathani arogocwo. Ni vizuri hata kama utakula mutura, wewe tatua uende nyumbani. Na rĩngĩ ũrenda kũrĩa ndũkahe neighbor. Ama unataka kukula mzee asikuone. Ama mzee anasema nikatia 50 ndio mama asijue. Bwana pesa. Wewe uonaje mtu ananunua baki mahindi kimzima ama kinusu? Bwana yetu apewe sifa. Lakini inatawanywa na maandiko inasema ya kwamba kile utashika na mikono yako Bwana atakibariki. Bwana yetu apewe sifa. Bwana atafanya nini? And the Lord will bless the land. Yaani hata ile shamba Mungu atakupatia. Sasa hapa mjini shamba yetu ni hiyo biashara unafanya hapa mjini. But ukienda Gishagi kuna shamba unalima viazi, mahindi, maharagwe. But ukikuja mjini hiyo biashara, hiyo kazi umeajiriwa, that is your land. Bwana apewe sifa. Na Mungu anakuahidi ya kwamba nitaibariki. Bwana arogocwo. Kuna mtu hataki baraka? Siona basi tunaomba kila asubuhi, Mungu nibariki, nionee huruma, nitumanie Bwana Jehova, ninakuomba usinipite Mwokozi, unapozuru wengine, naomba unibariki na pesa fulani, nibariki Bwana. Kila mtu anataka baraka mahali hapa, lakini Mungu naye ni Mungu wa condition, anasema lazima unitii. Bwana wetu umesema, we must obey our God in Jesus name. Bwana apewe sifa. The blessings number 3, kitu kinaitwa protection. Protection. Bwana anakupatia protection. Verse 6 inasema ya kwamba you will be blessed when you come in and blessed when you go out. That is a divine protection ya Mungu. Utabarikiwa uondokapo. Bwana ni roho. Because you can be blessed wakati unatoka hivi upatane na mikora wa kunyang'anya ile baraka. Bwana ni roho. But Mungu ametuahidia protection. Yaani unaondoka, unabarikiwa, unaenda na baraka. Alafu jioni ukirudi, unarudi na baraka. Hakuna mnyang'anyi ama mkora umepatana naye kwa njia. That protection inatokana na kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. We must obey our God. Whether we like it or not, because tunahitaji baraka. Tunaomba Mungu atuweke mahali pa juu. Lazima na sisi wapendwa, Bwana wetu ni sana. Lazima tuamini. Lazima tuwe watiifu mbele zake Bwana. Bwana atukuzwe. So the Lord will bless us tunapoondoka na tunaporudi. Number 4, authority. Bwana atukuzwe. Verse 10. Then all the people on earth will see you, that you are called by the name of the Lord, and they will fear you. Hallelujah. There is an authority Mungu anaashiria kwa watu ambao ni watiifu. Yaani imagine Biblia inasema ya kwamba watu wa ulimwengu, they will fear you. Watakuogopa mpaka unashindwa, huyu mtu ananiogopea nini? Na mimi sina bunduki. Bwana asifiwe. But the Bible says ya kwamba the people on earth, wale wanakaa dunia, will see you, will see that you are called. Imagine, because of obedience, watu wanaokaa dunia hii wataona umeitwa na Mungu, wataona Mungu ndani yako. Number 2, they will fear you, watakuogopa. Hapana kuwa mtu wa kuchezewa na kila mtu katika dunia hii, ni kumaanisha no authority iko juu ya maisha yako, kwa sababu wewe sio mtiifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Semeni amen. Ya kwamba yani mtu anakuangalia anasema na mtu ũcio ena Ngai.
Mpaka mkitembea hivyo na barabara wanakuogopa. Hawataki kukukaribia, wanakuogopa because you carry God. Uko na Mungu ndani yako na wewe ni mtiifu. Lakini ukiwa mtu wa kuchezewa, mahali unakaa, mahali unafanyia biashara, yani watu wako na mzaha, yani mko na mzaha, hauwezi tofautisha mtu ameokoka na hajaokoka because no authority iko juu yako. Na wewe ukiangalia, wewe sio mtiifu. Bwana apewe sifa. Kwa maana hizi baraka zote zinatokana na mtu ambaye ni mtiifu. Si tulianzia pale juu, if we obey, if fully we obey the voice of God and follow the commandments of God, then number one, God will set us above. Atatuweka juu. That is a great promise. Naye Mungu anangojea sasa hii mambo yote. Bwana wetu apewe sifa. Hiyo ingine ni ya kwamba abundant resources, yaani utakuwa na vitu mpaka unashangaa. Yeah? Verse 12. The Lord will open the heaven, the storehouse of his bounty, to send rain on your land in season and bless all the work of your heart. You will lend to many nations, but you will borrow from none. Sasa hebu sikia. Huwa tunasema tu. Si huwa tunasoma ile. Tunasema ya kwamba na Mungu ametufanya watu wa kukopesha, lakini sio wa kukopa. Si ndio maandiko inasema? But hii baraka inatokana na mtiifu. Mtu ambaye ni mtiifu, because inasema ya kwamba the Lord will open the heaven and the storehouse itajaa. Yaani Mungu atakujazilia katika storehouse, yaani ghala yako itajaa, utabarikiwa. The Bible says ya kwamba and God will send the rain to the land and bless all the work of your heart. Bwana ni roho. Kila kazi unafanya kwa mikono yako, hata kama ni kuuza mayai, hata kama ni kuuza sukuma, hata kama ni biashara ya nguo, Bwana apewe sifa. The Lord will bless the work of your heart. Bwana yesu apewe sifa. Bwana ni roho. Yaani Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Inabarikiwa because you are an obedient person. Mungu hawezi bariki mtu ambaye sio mtiifu. Anajua ya kwamba akikubariki utatoroka. Utaanza kuinua mapema. Utatoroka kanisani. Anaelewa hiyo yote. But anangojea kitu kinaitwa obedience ijengwe ndani yetu. Bwana pesa. Na Biblia imemalizia pale kusema ya kwamba utakopesha mataifa lakini hautakopa. Bwana atukuzwe. Niambie leo hapa. Bwana atukuzwe. Kuanzia mimi mpaka nyinyi, nani hana deni? Bwana pesa. Ha? Mmoja tu ainue mkono aseme mimi sina deni. Bwana wetu apewe sifa. Why? Tuko na madeni. Lack of obedience. Kuna kasoro mahali. Lakini tukimtii Bwana, anasema ya kwamba tutakopesha. Yaani mtu anakuangalia hivi, anakuambia nipatie 20,000, nipatie 40,000. Saa hiyo hata one bob hauna hata kwa mfuko. Na yeye kwa sababu haujui kukamata vitu kwa hewa, unasema nile kebwile. Bwana atukuzwe. Atuacha nikuambie nini? Wana yadiete. Yaani hiyo ndio kucapture baraka katika hewani. Unamwambia tu Bwana atukuzwe. Wacha nikuambie, pesa niko na nyingi, ni vile hazitafika mikononi mwangu, na ikifika hivi nitakupatia. Badala ya kusema ati umelala njaa, wewe mwambie ni vile hazijafika. Ndio na kedoe ni ukinyetiko yote yako. Mwambie hazijafika na zikifika hivi, oh my God, nitakupatia. Lakini wewe ndio umwambie ati hapo tia umelala njaa, tia hauna kitu. Bwana ni arogo. Bwana apewe sifa. So God will bless you. Na hiyo ingine ya kwamba anasema ya kwamba mstari wake ni wa 13.
Inasema ya kwamba hebu angalie vizuri, ndio kuanzia leo uwe watiifu. Ukisikia mambo inatajwa hapa, we tii hiyo imesemwa. Bwana ni roho. Kama ni kuomba wewe tii. Kama ni mkutano wewe tii. Kama ni ushirika wewe tii. Kama ni kukuja mapema wewe tii. Bwana akupewe sifa. Then maandiko inasema itafanyika hivi. Bwana ni roho. The Lord will make you the head, not the tail. Bwana apewe sifa. And our God will make us the head, but not the tail. Ndio anasema pale mwanzo, he will set us above. Yaani tutawekwa juu. Bwana ni roho. We will be the head. Yaani tutakuwa tukiongoza katika kila jambo, financially, spiritually, materially, physically, working the kingdom of God. Bwana apewe sifa. Yaani tutakuwa juu, but we are not going to be the tail. Bwana ni roho. Lakini sasa angalia, mambo ni vice versa. Bwana apewe sifa. Mambo ni vice versa. Unapata Wakristo wako nyuma, watu wa dunia wako mbele, na Biblia imetuahidi ya kwamba atatuweka juu. We will be the head. That's why ninatangaza hata kwa watoto wetu, hata wakati wewe nawaombea ya kwamba they will be the head, not the tail. Wacha watoto wetu waongoze pale mbele. Haleluya. Kusiwe ati watoto wa Kristo ndio wanakuwaga na huku nyuma. We are not the tail, we are the head. Lakini hii inafanyika tukitii. Bwana apewe sifa. The Lord will make us the head, not the tail. If you pay attention to the commandments of God, your God, that I give you the day, and carefully follow them, you will always be at the top, never at the bottom. Bwana ni Roho. Hii baraka ni kubwa sana watu wa Mungu. These are great blessings. Na inatokana na kitu kimoja tu, obedience. Bwana apewe sifa. Ati tukiishika vizuri, we pay the attention to the commandments of God and then we follow them. Bwana ni Roho. Ati Biblia inasema ya kwamba you will always be at the top. So utakuwa juu, hautakuwa chini. Always in the top. Kwa kila kitu utakuwa juu. Bwana ni Roho. Wangapi wanapenda hizi baraka zote tunasoma hapa? Nani ako na uwezo wa kuclaim all these blessings? Just one word, obey. Bwana apewe sifa. Obey. We can give our sacrifices, but ikose kufika kwa Mungu by lacking of obedience, kukosa kutii. Na unajitolea vitu zako kwa Mungu, unatoa mali, pesa zako kwa Mungu, lakini hakuna baraka unapata. Kwa sababu gani? Ndani yako wewe si mtiifu. Kwa ndani ya Roho. Mimi nawaombea hizi baraka zote ziwafikie katika maisha yenu kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa ndani ya Roho. Tusimame na miguu yetu mbele za Bwana. Amen. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. Jambo moja tu litafanya tubarikiwe na Bwana. Litafanya Mungu atuweke juu. Yaani always tuwe pale juu na tusiwe chini. Bwana apewe sifa. We become the head but not the tail. Amen. Tukopeshe lakini tusikope. Hii baraka zote ni kwa sababu ya kutii, wapendwa. Bwana wetu ni sana. Kwa sababu ya kutii. Jamani, tusipotii tutatoa vitu kwa Mungu na hakuna kitu tunapokea. Na Biblia inasema ya kwamba when you give, God will give it back to you. Ukinyosha mkono, atakunyoshea mkono. Bwana wetu apewe sifa. Atakubariki. Yaani Biblia inasema ya kwamba atwaruta kwa Ngai agũkũrathima na kĩrathimo nginya gĩitĩkĩrĩre. But why tunatoa lakini bado Bwana pesa. Yaani tumekosa kitu kinaitwa kutii. Bwana ni Roho. Ile mambo yote tunatangaza hapa. Hallelujah. Just to obey. Baraka hizi zote zifuatane na wewe. Bwana ni Roho. Ni vile sina wakati ningekusomea, usipotii laana hizi zitatembea na wewe. The same book Deuteronomy 28. Bwana wetu ainuliwe sana. Kelele habarikiwi, aelewe shida imetoka wapi. Mwathani arogocwo. Hatukuumbwa tutembee katika laana. Bwana pesa. Imagine usipotii, ukisoma hiyo Deuteronomy hapo 15 hapo inasema utapigwa na kifua kikuu, utapigwa na homa. Imeandikwa hapo. Bwana pesa. Mnaona kama siongei vizuri. Bwana pesa. Ila inasema utakapo lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuanzao hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata wewe. Laana hizi zote sitaki kuzisoma, nataka kusoma hapo verse 22. Inasema laana moja, Bwana atakupiga kwa kifua kikuu. Ni nini nimeandika hapa ni Bible? Kuhema hema. Yaani wewe kazi yako ni kuhema hema. Hiyo kifua kikuu heka urutekite. Wewe nduteaga Ngai na nduteke. Atakupiga na kifua kikuu namba 2 na kwa homa. Yaani homa itarathira. Bwana basi. Yaani ukiona ya kwamba wewe uko na homa na haishi. Kila wakati action. Nani wewe utaniletea Piriton? Bwana apewe sifa. Wewe niletee mara moja. Niletee ile kadawa hiyo unakunywaka. Siongei habari ya allergy, naongea habari ya homa. Bwana apewe sifa. Yaani unapigwa na homa. Ukiona wewe na homa na kuhema hema. Heka uduka yale. Bwana apewe sifa. Wale wanakuaga na asthma huwa inakaa hapa. Mwathani arogocwo. Hiyo Mungu anaiondoaga na kutii. Na wewe usiweke watu hapa kwa kifua chako. Mwathani arogocwo. Utapigwa na homa na kuwashwa maji kila kuiyũrĩrwo mwĩrĩ. Hizi ni laana, hizi kitu kucheka. Na kuwashwa na kwa hali ya moto, joto ambaye haishi kwa mwili wa ati kiurugarĩ, wewe ulikuwa kiurugarĩ nginya kwĩna heho, he kiurugarĩ ũraigua gĩtarĩ gĩa kawaida. Mwathani akupe. Ni Biblia inasema hivi, kwa hali ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu nginya kũmĩrwo wĩra-inĩ, kukaukiwa kiroho. Rĩu ici nĩ irumi ciumanaga na mũndũ ũtathĩkaga. Bwana apewe sifa. Ukaufu na kwa koga navyo vitakufukuza. Hapo akadi gũthoma. Mwathani arogocwo. Ati inasema ati navyo vitakufukuza kwa wengine. Bwana apewe sifa. Ama sivyo imesema? Ati navyo vitakufukuza mpaka uangamie. Mwathani arogocwo. Nĩ akiona irathimo na muona kiru. Sasa is for your own to decide whether you will obey or disobey. Disobedient laana, obedient baraka. Bwana apewe sifa. Na ninawaombea tuwe upande wa obedient katika jina la Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kama uko na homa usikuje nikuombee. Hiyo nimekupatia direct. Yaani nimekupatia uponyaji direct. Bwana apewe sifa. We anza kutii, hiyo homa itaondoka. Hiyo kifua kikuu kitaondoka. Bwana apewe sifa. Na hata kama umeangamia, na hata kama uko na ukaufu kwa maisha yako, hiyo yote itaondoka. We hiyo ni kuomba tu Mungu, kuanzia leo nataka niwe mtiifu katika jina la Yesu. Tuinue mkono wako juu mbele za Bwana.
In the mighty name of Jesus. Because our God is so faithful. Na Mungu anatuhitaji tufike kwake mbinguni. Na Bwana anataka tubarikiwe. Anataka tubarikiwe. The Bible says ya kwamba the Lord is the supplier ya kila kitu tunataka katika dunia hii. But Mungu anataka obedient katika mioyo yetu. Si ufungue kinywa chako tu umwambie Bwana, as from today nimesikia neno lako. And the Bible says ya kwamba when you fully obey and carefully, we must be very careful when we follow the commandments of God. Hii sio kitu ya kuchezea. Hii maandiko imeandikwa hapa sio ya kuchezea, inatuletea baraka, inatuletea laana. But we pray for our mighty God atusaidie tuwe watiifu. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, kutoka siku ya leo nimesikia neno lako Bwana, I need your change. Naomba ukanibadilishe Bwana. Koretwo Mwathani, sitakuwa mtiifu mbele zako Jehova, sitakuwa mtu wa kufuata maagizo yako, sheria zako Bwana. But from today, Baba, nifanye mtu mtiifu katika jina la Kristo. Nimetembea katika laana kwa siku nyingi na miaka, lakini kuanzia leo the Bible says that our God will set us above in the name of Jesus. He is making us to be the head, not the tail. In the mighty name of Jesus, we are going to lead the nation, lakini hatutakopa. We are going to be on the top, but not in the bottom. When we obey the word of God, the voice of God, in the mighty name of Jesus, inaombea watu wako Bwana siku ya leo Jehova, tufanye watiifu, tufanye wanyenyekevu katika jina lako, hata kwa kanisa lako. Baba uliye mwema, o mtakatifu wa ajabu, tunaomba kuwa watiifu. Baba, tusaidie that we carefully follow the commandments of God and obey your voice. Ile sauti yako unatunenea hapa kanisani Jehova, Baba, tukaweza kuitii katika jina la Kristo Yesu. Na Bwana utatenda maajabu katika maisha yetu Bwana. Watu wako ninawaombea wakaweze kuwa juu, lakini wasiwe chini, wawe kichwa wasiwe mkia, katika jina la Kristo Yesu. Baba uliye mtakatifu mwema, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Katika jina la Yesu unastahili ewe Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe Bwana, hakuna wa kufanana na wewe katika jina la Kristo Yesu. Mungu anataka kutuinua wapendwa, anataka kutuweka mahali pa juu, anataka tukopeshe lakini tusikope. Madeni imejaa katika maisha yetu kwa sababu tumekosa utiifu katika jina la Kristo Yesu. Lakini kuanzia siku ya leo ukiamua ndani ya moyo wako utakuwa mtiifu mbele zake Bwana, hata hiyo magonjwa itaondoka, biashara itabarikiwa, kukaukiwa kutaondoka katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. Oh my God, kuna watu ambao ningependa kuomba nao siku ya leo katika jina la Yesu. Vile Bwana anavyonisaidia katika jina la Yesu. Oh my God, in the name of Jesus. Nataka kuomba na mtu ambaye hana kazi. Nataka niombe na mtu ambaye hana kazi katika maisha yako, yaani hakuna mahali unaamkia kesho, hauna kazi katika maisha yako. Nataka kukuombea katika jina la Yesu, na Bwana atakutenda mema in the mighty name of Jesus. Bwana atatenda mema katika maisha yako. Lazima ubarikiwe mjini na mashambani, pale nyumbani utabarikiwa katika jina la Kristo Yesu. Kama hauna kazi, siukaribia hapa tu mbele kwa imani, tuaminiane pamoja. Bwana aweze kukubarikia katika jina la Yesu, kwa maana Biblia inasema hivyo ya kwamba atakuweka juu. In the mighty name of Jesus, tukaribia hapa katika jina la Yesu iweze kuwaombea in Jesus name. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Hauna kazi, hauna kazi, hauna kazi, hauna kazi. Bwana anataka kubariki watu wake na kazi. Kuanzia siku ya leo Bwana atatenda mema. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Nilifurahia sana Siku ya Sunday tulipoombea yule mama aliyeleta tank mahali hapa, nikasikia kwamba Monday kuna mahali anaenda kazi, Tuesday kuna mahali anaenda kazi, Wednesday, yani unasikia kuna mahali anaenda kazi, unafurahia katika jina la Yesu. Na kwa hivyo na nyinyi ninawaambia siku ya leo ya kwamba mkiwa na imani, namba 2, muwe watiifu mbele zake Bwana, mumheshimu Bwana, atawabariki na kazi. Wakati mwingine Mungu huwa anaogopa kubariki watu wake, kwa maana anajua huyu nikimubariki ataondoka, ataondoka kwa njia zangu, ataondoka kanisani. Lakini Bwana anataka kuwabariki, nanyi condition ni kutii sauti yake Bwana, na ili Bwana akaweze kuwabariki katika jina la Yesu. Shikaneni mikono, kwa maana hitaji lenu ni moja kuanzia siku ya leo, na uamini katika jina. Unaweza ajiriwa ina company katika jina la Kristo Yesu. Bwana anaweza kukupatia capital uweke biashara, hata ikiwa ndogo, ikiwa kubwa. God can do anything in your life katika jina la Kristo Yesu by faith. Tunyoshe mikono yetu mahali hapa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya hao wapendwa wamesimama katika madhabahu yako. Ninawaombea neema ya kupata kazi na kibali katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia dakika hii ninawakonekti na kazi inayowafaa kuifanya katika maisha yao Bwana, kwa maana maandiko inasema utawaweka juu, hautawaacha kuwa chini. Baba wa mbinguni, watakuwa kichwa lakini hawatakuwa mkia. Kuanzia siku ya leo Bwana, ninawabariki katika jina la Kristo Yesu. Ninawaombea kazi, I connect you today na hiyo biashara unataka katika jina la Kristo. Ninakuombea kazi kuanzia siku ya leo, kwa maana maandiko imesema atabariki kazi ya mikono yetu katika jina la Yesu. Ninakuombea kazi, kazi yako inaifungua kuanzia siku ya leo. Nafungua hiyo kazi, mahali imekwama, imepokelewa, ninaifungua katika jina la Kristo Yesu. Wewe no wandĩkwo nginya thĩinĩ wa company, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hata kwa watu wakubwa unaweza ajiriwa pale katika jina la Yesu. Ninakuconnect in the mighty name of Jesus. Ninakuombea kazi kuanzia siku ya leo. Bwana anasema atabariki kazi ya mikono yetu, na kuanzia leo I connect you na kazi ambayo unataka Mungu akupatie katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki kuanzia siku ya leo. In the mighty name of Jesus. Naomba kazi kubwa katika jina la Yesu, na ninakuconnect na hiyo kazi kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu, kwa maana Mungu atakufanya uwe juu lakini sio chini, katika jina la Kristo Yesu. Na Bwana atatenda mema in the name of Jesus. Baba, tunakushukuru na tunakuinua kwa maana umewabariki na kazi kuanzia siku ya leo Bwana. Wacha kusikia kwamba kuna mahali wanaenda kazi na siku ya Sunday wanakuja kusema ni asante, na hata kwa maushirika wanakuja kusema ni asante, kwa vile Baba utawabariki katika jina la Kristo Yesu tuliomba na hata kuamini. Amen. Muamini Mungu katika jina la Yesu, na Bwana atawatendea in Jesus name, na mtabarikiwa katika jina la Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe.